Mheshimiwa, umeleta makocha kutoka Ulaya. Kwanza tuambie wametoka wapi, lakini lengo ni nini la kuweza kuleta makocha hao?
Ndio. Nakushukuru sana ndugu Amini. Jina langu ni Ramadhani Ighondo, mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Hawa makocha wanatoka nchini Sweden. Yuko Jonas, ndio yuko na Jonathan. Hawa ni makocha, ni super coaches ambao wanatoka kwenye zile timu za unazozifahamu kubwa za dunia. Manchester, hawa wanatoka Manchester, Chelsea. Kwa hiyo ni marafiki zangu, na kwa kutumia ule urafiki tulionao na nafasi yao walionao kama wachezaji, kama wanamichezo na kama makocha, na sisi Singida Kaskazini tuna kiu ya kuzalisha wachezaji waende huko juu. Sasa nikawapa wazo kwamba ndugu zangu, mimi urafiki wangu na nyie hautakuwa na maana kama hamjaja kunisaidia kuzalisha vipaji kutoka chini huku kwenye jimbo langu, ili watoto nao siku moja tusikie kama unavyowasikia kina Messi kule, kina Ronaldo, Na sisi tunataka tusikie hawa watu wanatoka hapa. Sasa wakaniambia ili tuweze kupata hawa lazima tupate watoto wadogo tuwafundishe. Tuwafundishe mpira profession, yani taaluma, mpira sio tu ni kupiga piga. Wanasema tufundishe professional ball, professional football. Kwa hiyo lengo la wao kuja ni kutaka kuibua vipaji, ni kutaka kupata wachezaji kwa taaluma, michezo kwa taaluma, football, professional football. Lakini tatu, kutengeneza ajira kwa vijana wetu, kwa sababu najua michezo ni ajira kwa sasa. Kwa hiyo hawa wanapofahamu mpira vizuri, timu tu za hapa ndani zinahitaji wachezaji. Timu za dunia huko zinahitaji wachezaji, kina Mayele wanahitajika bado huko duniani. Kwa hiyo tunahitaji tuibue vipaji ili viende huko duniani, vitoke hapa Singida Kaskazini. Lakini jambo lingine, leo tumefundisha makocha. Tunahitaji makocha hawa, tumepata makocha 80. Tunataka hawa makocha waende wakafundishe vijana huko chini kwenye vijiji, kwa sababu hawa wametoka jimbo zima. Kwa hiyo hawa wanapoipata hii elimu wataipeleka kwenye timu zilizopo kule vijijini. Kwa hiyo tutaanza kuzalisha timu kutoka chini, tutaanza kuzalisha wachezaji kutoka chini. Lakini pili au tatu, tuna walimu wa michezo mashuleni. Hapa leo tuna shule 9. Kwa hiyo tuna walimu 9 wa kwenye shule zetu. Kwa hiyo hii taaluma, hii elimu tulioipata tunaipeleka kwenye hizi shule 9. Lakini hizi ni mbegu tu. Hawa walimu hawa wana marafiki, wana shule rafiki. Watakuwa wanakwenda kupeleka hii elimu kwenye shule jirani. Kwa hiyo kuanzia sasa ina maana kila shule imekuwa itapata mwalimu profession ambaye atakuwa anawafundisha watoto kitaaluma. Kwa hiyo tutakuwa tunapata timu zilizofundishwa mpira, sio timu zilizojizalisha tu zenyewe. Na lengo kubwa lingine ni kuwajenga hawa watoto kuupenda mpira. Kuanzia wakiwa wadogo anakuwa anaupenda mpira. Mchezo sio tu watu wanaibuka, wanatengenezwa. Kwa hiyo tunataka tuwatengeneze wachezaji.
Sawa. Labda kliniki hii itakuwa ya siku ngapi na ratiba ikoje?
Malengo ya hii kliniki ni siku 3 kuanzia leo. Na leo hii tuko hapa Ilongero, tutakwenda mpaka na Mtinko, Makuro. Lakini kesho tutaanzia Singida mjini asubuhi pale ukumbi wa mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa pale ukumbi wa mkuu wa mkoa, wanasema ukumbi wa rasi. Tutakutana na makocha wa mkoa mzima ambao watakuja pale na wao waipeleke hii mbegu kwenye maeneo yao. Lakini baada ya kutoka hapo saa 3 asubuhi, saa 3:30 tutahitaji tuwe Kijota kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi, walimu na makocha wa kata ile. Lakini pili tutakwenda pointi nyingine ya Mtinko kwa ajili ya kuwafundisha watoto wa kata ya Mtinko na walimu wake. Lakini baada ya hapo tutakwenda Wandi ili na wao pia wapate hii mbegu. Tukipata muda kesho kutwa tutakwenda maeneo mengine. Tunahitaji twende Ngimu, twende Itaja kule, kila mahali tufike. Tungekuwa na muda tungependa kila siku angalau kata zote tuwafikie. Lakini sasa hawa wenzetu wana muda mdogo, wanahitajika huko. Kwa hiyo tumewaomba kwa hizi siku 3 angalau watuvumilie, watupe hii elimu muhimu ambayo sisi tunaihitaji.
Labda mimi swali langu ni kwamba nini wito wako kwa wananchi kupitia fursa hii ya kimichezo?
Kwanza kabisa mpira siku hizi, michezo sasa hivi ni ajira. Unaona kina Ronaldo wanaishi kwa kutumia mguu, wanautegemea mguu ndio kula yake. Sawa, nawe unaenda shamba, unaenda kulima, mwenzako anatumia Akiamka anaangalia mguu wake ni mzima, anaingia uwanjani, ndio shambani kwake. Kwa hiyo nataka niwabadilishe mind, nataka niwabadilishe wana Singida Kaskazini mtazamo kuhusu michezo. Michezo si riwiso, mimi natumia kinyumbani. Sio tu, yani sio mchezo wa michezo labda ni kitu cha mzaha, hapana. Michezo ni ajira. Watu wamekula kwa kutumia mguu. Kwa hiyo nataka sisi na sisi Singida Kaskazini tuutumie mguu kama shamba. Kwa hiyo nawaasa wazazi na makocha pamoja na wadau wote wa michezo pamoja na Sirefa, tuusimamie mchezo, tuupende mchezo na tuutengenezee mazingira uwe ni mchezo wa kitaaluma.